Karibu katika UoI TV habari, ambapo tutakuwa na mkusanyiko wa habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo, na utakuwa nami Erika Mbilinyi. Miongoni mwa habari tulizonazo siku hii ya leo ni pamoja na wahitimu vyuo vikuu nchini wametakiwa kutoridhika na elimu walioipata, badala yake wajiendeleze na ngazi zingine za elimu. Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wamekutana katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, kufanya mazungumzo na jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na katika michezo, timu ya mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Iringa imeshindwa kutamba nyumbani mbele ya timu ya mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Mkwawa. Moja kwa moja tuanze na habari zetu kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Zikiwa zimesalia siku chache kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini katika ngazi tofauti kuhitimu masomo yao, wanafunzi hao wametakiwa kutoridhika na elimu wanayoipata na badala yake kujiendeleza na ngazi zingine za elimu ili jamii ipate wasomi wazuri na wenye hofu ya Mungu. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu James Kilagalila.
Akizungumza wakati wa sherehe ya kuaga kikundi cha Umoja wa Wanafunzi wa Mabalozi wa Kristo Waliokoka Tanzania CASFETA, mgeni rasmi katika sherehe hizo, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Iringa, Profesa Josephat Rweyemamu amesema kuwa taifa la sasa linahitaji wasomi wenye hofu ya Mungu watakaoleta mabadiliko makubwa katika jamii.
Na kuokoka maana yake Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Sasa usia wangu kwenu, msimwache huyu Yesu, msisahau hiyo. Jambo la pili, msirizike na elimu mliyoipata katika Chuo Kikuu cha Iringa. Na jambo la tatu, mtumikie Mungu.
Nao baadhi ya wahitimu wakasema wanashukuru Mungu kwa sehemu walipofikia na wameahidi kuwa wanaporejea nyumbani kwao jamii itegemee mabadiliko makubwa.
Kimsingi tukio la leo nimelichukulia kwa furaha mno. Nina furaha sana kwa siku hii ya leo, maana haikuwa rahisi kwetu. Tumepita misukosuko mingi, lakini Mungu ametusaidia.
Ni kwamba hawa ndugu zetu ambao wanabaki nao watakuwa wafuate mienendo yetu mizuri, na kama kuna mapungufu ambayo wameyaona kwetu ni vizuri wayarekebishe ili wafanye vizuri zaidi.
Baada ya hayo, UoI TV imezungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wao wamesema kuwa wanawatakia kila la heri ndugu zao huko waendako, wanawaombea wakawe chachu ya maendeleo.
Kwa kweli siku ya leo ambayo ilikuwa siku ya mahafali ya wenzetu mwaka wa tatu waliomaliza, binafsi yangu ilikuwa ni siku nzuri, yani kwamba ya furaha pia na huzuni, kwa sababu ni huzuni kwa maana kwamba kuna ambao tulikuwa tumewazoea sana alafu ndio wanaondoka.
Mwaka wa tatu, wale ambao wanahitimu, kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Wamekuwa ni watu ambao tumejifunza mambo mengi, wameonyesha ushirikiano kwa muda wote ambao nimekuwa nao hapa. Na ninaomba kwa wanakasfeta wote ama kwa wapendwa wote ambao watabaki, basi waonyeshe ushirikiano, yale yote ambayo tumejifunza kutoka kwa wenzetu tuweze kuyafanyia kazi.
Hapa ndipo eneo ambapo shughuli ya mahafali ya kuaga wanafunzi wa mwaka wa tatu wa CASFETA imefanyika, huku maprofesa na wachungaji mbalimbali wakiwaasa wanafunzi hao wasiache kumwabudu Mungu pamoja na wale wanaobaki. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, jengo la NE1, mimi ni James George Kilagalila wa UoI TV.
Asante sana James Kilagalila kwa taarifa hiyo. Basi moja kwa moja tuendelee na habari nyingine, ambapo Wakristo nchini wametakiwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, huku wakidumisha amani popote wanapokuwa ili kuleta maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla. Debora Kitundu ana undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Oswald Ndelwa wakati wa ibada ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Chuo Kikuu cha Iringa. Mchungaji Ndelwa amesema kuwa amani ni hali ya usalama katika jamii ambapo binadamu wakipendana itapelekea kujenga amani na kuleta maendeleo ndani ya jamii zetu.
Chembe ya dhiki inapatikana kwa Yesu.
Ambaye mwishoni mwa maisha haya ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21:1 hadi 4. Hii haipo kwenye kalenda ya CCT, ni kwenye kalenda ya KKKT. Somo la pili ni Ufunuo 21:1 hadi 4, kuumba mbingu mpya na nchi mpya. Ndio amani ya Yesu.
Wakizungumza na kamera ya UoI TV baada ya ibada hiyo, waumini wa umoja huo wamefurahia mafunzo walioyapata ndani ya ibada na kuona ni fursa kwao na jamii zao ili kuendelea kudumisha amani miongoni mwao.
Jumapili tumejifunza kuhusu amani, kwamba kuwa na amani katika kila mmoja ni vizuri zaidi, kwamba inaweza kaleta ushikamano kati yetu.
Kwanza tumesoma masomo mengi, lakini naweza nikasoma nilichoendelea, yani nilichokielewa vizuri ni Wakolosai 3 mstari wa 12 ambao unasisitiza tuwe na umoja, mshikamano, ushirikiano kwa kila mmoja, kwa sababu upendo, amani, ushirikiano ndio inajenga jamii nzuri.
Mtazamaji, tumeona jinsi gani amani inaleta maendeleo kwenye jamii kwa habari ya kiuchumi, kiakili na kiroho pia. Lakini pia amani inaleta maelewano mazuri baina ya watu kama ilivyoandikwa kwa Wakolosai 3:12, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, basi jivikeni roho ya neema, utu wema, unyenyekevu na fadhili. Nikiripoti kutoka nje ya usharika wa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Deborah Kitundu wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hizo ni habari za UoI Inside, na kwa sasa tupate pumziko fupi. Tukirejea, Deborah Kitundu atatuletea habari za biashara na uchumi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kujihusisha katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali zitakazowaingizia kipato, jambo ambalo litapelekea maendeleo katika jamii zao. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa ujasiriamali na ubunifu Chuo Kikuu cha Iringa, Deo Sabokugina, wakati wa semina ya ujasiriamali na ubunifu iliyofanyika eneo la Science Block mwishoni mwa wiki iliyopita. Sabokugina amesema kuwa lengo la semina hiyo ya ujasiriamali na ubunifu ni kuwataka vijana kutumia vyema rasilimali zinazowazunguka kuwa mtaji ili wapate vipato vitakavyowawezesha kujikimu kimaisha.
Niseme tulikuwa lengo kubwa ilikuwa ni ku create awareness au kwa Kiswahili tunasema kufanya watu wafahamu huu mradi unahusu nini. Vijana kwanza wajue kwamba kuna huu mradi unaitwa Innovacity namba moja, lakini pia wajue kwamba huu mradi unawalenga wao. Tunatamani kuona vijana wakianzisha shughuli za kijasiriamali na kufanikiwa, na kwenye huu mradi tuko tayari, tutawaunga mkono, tutawashika mkono vijana waanze, hata kama wataanzia chini, lakini tutakuwa nao mpaka biashara zao zije zikue. Tunatamani wawe na mamilioni na sio mamilioni, mabilioni.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika semina hiyo kutoka katika shirika la Sahara University, Adam Balu, amesema uwepo wa shirika hilo ni kuhakikisha linatoa elimu ya ujasiriamali ili vijana waweze kufahamu namna gani ya kujikwamua.
Hii lengo lake kubwa ni ku-inspire the next generation ya startup founders na pia kutambulisha rasmi mradi huu wa University. Kwa ndio maana tumeitisha wanafunzi na tumekubaliana nao na tumewatambulisha hasa wanaweza kufanyaje katika kutoa ushiriki wao kwenye mradi huu.
Aidha, baadhi ya washiriki walionufaika na semina hiyo wamelishukuru shirika la Sahara University kwa kutoa semina yenye manufaa makubwa katika jamii yao ya sasa na ya baadaye.
Kitu ambacho nimekipenda siku ya leo ni uwazi uliokuwepo kati ya waliokuwa wanahojiwa ambao walikuwa ni members ambao walikuwa hapo mbele, wamefunguka kwa undani zaidi jinsi walivyoweza kufanikiwa katika shughuli zao za ujasiriamali, yani hasa biashara.
Kwanza kabisa sikuwahi jua kwamba kuna hii Sahara Venture ambayo inasaidia watu ku develop their business ideas, lakini nilichojifunza imenipa confidence ya kuanza biashara. Nilikuwa ninakuwa na wazo na mawazo mengi ya biashara, lakini Siwi confident enough kuanza. Kwa hiyo leo nimeweza kupata fursa ya kupata ile confidence kwamba ninaweza nikaanza popote nilipo, chochote nilicho kinaweza kikanisaidia kuanza kufanya biashara na kufikia malengo yangu.
Mtazamaji, tumeona jinsi gani faida ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanavyopata mafunzo mbalimbali ikiwemo hii ya ujasiriamali, kujikimu kwa maisha yao, wasitegemee familia tu, lakini wazidi kusoma kwa bidii kwamba wana kitu cha kujivunia na wana kipato cha kujitegemea wao kama wao. Nikiripoti kutoka ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Deborah Maka Kitundu wa UoI TV.
Asante sana Deborah Kitundu kwa kutupa habari hizo za biashara na uchumi. Tunapata pumziko fupi, tukirejea Samson Daudi atatuletea habari za kimataifa.
Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wamekutana katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, kufanya mazungumzo ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa ya kitropiki kama malaria na changamoto nyingine zilizozidishwa na janga la Uviko 19.
I want to welcome you all,
Nataka kuwakaribisheni ninyi wote nchini Rwanda. Nchi hii ni yetu, ni nchi iliyosambaratishwa na mauaji ya halaiki miaka michache tu iliyopita. Leo hii sisi ni taifa lililobadilika kimoyo, kiakili na kimwili.
mind and body.
Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameligusia suala la vita vya Urusi nchini Ukraine, huku akiilaumu Urusi kwa baa la njaa inayoyakumba mataifa maskini duniani.
The greatest affronts to everything we
Kizingiti kikubwa kwa wanaotusimamia ni uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na hatua ya Putin kuzifungia meli ambazo zingekuwa zikisafirisha vyakula kwa watu maskini kote duniani. Kwa sasa karibuni tani milioni 25 za mahindi na ngano zimejaa katika maghala ya Ukraine.
across Ukraine held hostage by Russia.
Kwingineko kule nchini Ukraine tunaarifiwa kuwa Ukraine imekuwa kwenye vita kwa zaidi ya siku 100 dhidi ya Urusi tangu wakati huo, huku wanajeshi kutoka nchi zaidi ya 50 wamejiunga na vita dhidi ya Urusi.
I was actually at work with my
Wanajeshi wawili wa Uingereza wamepoteza maisha, lakini wanajeshi wapya bado wanaendelea kuja kupigana. Sambamba na vikosi vya Ukraine, wanajeshi wanajisajili zaidi ya nchi 50, wote kwa sababu mbalimbali za kupigana dhidi ya Urusi.
Sio kwa ajili ya Ukraine tu, pia kwa ajili ya Taiwan, kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya uhuru na kujitegemea. Tunapigania demokrasia ya dunia hii dhidi ya udikteta.
Asante sana Samson Daudi kwa kutupitisha katika mataifa mbalimbali. Basi kwa sasa hivi tupate tangazo fupi, tukirejea Good Luck Msigwa atatuletea habari za michezo na burudani.
Timu ya mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Iringa imeshindwa kutakata nyumbani baada ya kupoteza kwa jumla ya seti 5-2 dhidi ya kikosi cha mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Mkwawa katika mchezo wa kirafiki uliopigwa katika kiwanja cha mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Iringa. Katika mchezo huo uliokuwa na jumla ya seti 7, timu ya Chuo Kikuu cha Iringa ilianza vyema kwenye mchezo huo kwa kuanza vyema seti za kwanza na baadaye kuruhusu wapinzani wajikusanyie alama kwenye kila seti. Baada ya mchezo kumalizika, UoI TV imezungumza na manahodha wa pande zote mbili, ambapo nahodha wa timu ya Chuo Kikuu cha Iringa amesema baada ya mchezo huo watajipanga vyema kwenye michezo ijayo na hawatopoteza.
Kuwapongeza wachezaji wangu kama coordinator wa volleyball ni kwamba wachezaji wangu wameonyesha uwezo, wameonyesha kujituma, wameonyesha kuitaka, wameonyesha kwamba tulichokifanyia mazoezi ndio kile kile tunachoenda kucheza kwenye game. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, lakini naahidi kwa wakati mwingine tutakapoweza kufika hapa hawataweza kuchukua hata seti moja.
Game ni moja tu ya matokeo katika mchezo, na kitu kilichopelekea tupoteze game ya leo kwamba ni consistency ya mtu mmoja mmoja tulipoteza. Kwa wachezaji wetu baadhi walikuwa wanafarakana, wana panic na nini, lakini game ilikuwa nzuri, japokuwa ni matatizo tu madogo madogo ya kiufundi yalofanyika kama rotation. Kuna kwenye mchezo wetu hapa kuna kitu kinaitwa rotation. Mkikosea kidogo refa anatoa pointi sehemu nyingine. Kuna matatizo kama kugusa neti, watu wame panic hata kabla game haijaisha. Hivyo ndo vitu tu vidogo vidogo vilivyopelekea tupoteze seti.
Kwa upande mwingine, mmoja ya wachezaji toka Mkwawa ambaye pia ni kiongozi wa timu hiyo amesema, tunashukuru kwa ushindi huu. Kikubwa kilichotupa ushindi leo hii ni kucheza kitimu tofauti na wapinzani wetu waliokuwa wakimtegemea mchezaji mmoja.
Kuhusiana na game ya leo ambayo tulikuwepo nayo hapa tukiwa na wapinzani wetu wanachuo wenzetu wakiwa wanacheza kama timu ya Tumaini, kitu kikubwa tulichowazidi wao cha msingi ni mazoezi, alafu pia kitu cha tunaita spirit ya kuitaka, yani ile hali ya kutaka game na ushindi.
Vilevile shabiki wa Chuo Kikuu cha Iringa alitoa hisia zake baada ya kushuhudia timu yake ikipoteza nyumbani.
Kifupi, matokeo nimepokea vibaya kutokana na kwamba tumefungwa, wenzetu wametuzidi uwezo kimchezo na kiuwezo. Binafsi nimeuona kwamba binafsi wachezaji wetu kama hawajakuwa hawajajipanga vizuri, makosa ya hapa na pale yamesababisha sisi tukapoteza mchezo. Kwa hiyo nilikuwa na shauri viongozi na wanaohusiana na timu kwa ujumla waangalie jinsi gani na wapi tumekosea, ili kwa mechi zijazo za mashindano iwe ya ndani au nje tuweze kufanya vizuri zaidi ya leo tulivyokuwa tumeperform.
Naam, mchezo umemalizika katika uwanja wa volleyball Chuo Kikuu cha Iringa kati ya UoI Volleyball pamoja na Chuo Kikuu cha Mkwawa, lakini wenyeji wamepoteza mchezo huu kwa seti 5-2. Hata nikiripoti kutoka viwanja vya volleyball Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni RB Super Maestro Goodluck Mausi Msigwa wa UoI TV.
Shukrani sana Goodluck Msigwa kwa kutupitisha katika viwanja. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Na mtazamaji wa UoI TV, kama ilivyo ada kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa tunakuletea kipengele hiki cha msamiati wa leo. Siku ya leo nimekuandalia msamiati hawafu. Hawafu ni mtu asiyekuwa na ujasiri ama ni mtu muoga. Sasa tulingane na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa akitunga sentensi kutokana na msamiati hawafu.
Kwa majina naitwa Haruni Sebastiani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nasomea biashara. Kutokana na msamiati wa leo hawafi, napendelea kutunga sentensi ifuatayo. Johnson ni hawafi kutokana na kwamba alishindwa kuwasilisha taarifa kwa uongozi wa chuo.
Ibrahim ni mwanafunzi hawafu sana katika kipindi cha mtihani. Hivyo ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV. Tulonge kidijitali zaidi.
Watu wengi tulikuwa tukifikiri kwamba hawafu ni mtu mwenye nguvu, lakini Neema Milton ametupitisha huko, tunajua kwamba hawafu basi ni yule mtu ambaye anakosa ujasiri. Na kufikia hapo, mtazamaji wa UoI TV, hatuna la ziada katika UoI TV habari kwa siku hii ya leo. Usikose kujiunga nasi kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoITV Television. Ulikuwa nami Erika Mbilinyi.